Naam, so dakta mtazamaji, popote pale ulipo, ule wakati umewadia, ni wakati wa Shajara kwenye Sema na Citizen, na kama mnavyoona tuko na mgeni ndani ya studio. Ningependa aweze kujitambulisha kwa hivi sasa. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina ni Jacob Kinuthia. Yeah.
Kutoka wapi? Mzaliwa wa wapi? Unaishi wapi?
Kuzaliwa, nilizaliwa upande wa North Bukia, kwa upande wa Masaini. Huko ndiko nilipozaliwa na mama yangu na baba yangu, na nikaweza kulelewa mahali pale North Bukia, lakini ilifika wakati wa ile classes yenye ilikuja ya 90, sijui ilikuwa ya 1992, na tukaweza kutoka mahali pale na tukaweza kuja hapa mahali panaitwa Maera. Maera hapo ndio nimelelewa sana, na mahali nikuja kulelewa kabisa mpaka kutahiri kwangu niliweza kutahiri mahali panaitwa Ngondi. Yeah, hapo ndio nilizaliwa nikalelewa hapo.
Naam. Na Jacob, tuanze stori yako wakati umekutana na mpenzi wako ambaye akawa bibi yako, akawa mama watoto wako.
Ndio. Yeah. Ndio.
Lakini kabla mfunge ndoa, mseme kwamba sisi tunataka tuishi pamoja, maisha yenu yalikuwaje?
Ya wakati nilipolewa na mama yangu na baba yangu, mahali pale tulilelewa mahali pale Ngondi, ni wakati nilitahiri niliweza kurudi pale Masaini na nikaanza na vibarua zangu juu pale ndio palikuwa na kazi rahisi ya kuweza kufanya. Kwa hivyo tulikuwa tunaenda mara ingine tunashona hizi viazi zenye zilikuwa zinaletwa huku marikiti, na kulikuwa na vibarua za kwenda kulima, na niliweza kufanya kwa muda kama wa miaka 3. Yeah. Na nilipofanya ile kazi ndio nikaanza kuona tena maisha imeanza kuwa ngumu kidogo, nikaweza kuweza kubadilisha maisha, na ndio tulianza kusemeshana na ule rafiki ambaye tulikuwa na yeye. Nikamwambia sasa hapa tumekaa sana juu tumezaliwa hapa, tumelelewa hapa, na bado vibarua zetu tunafanyia hapa hivi. Kwa hivyo tukaweza kusemezana, tukaweza kuambiana, tukaweza jaribu kubadilisha hewa kidogo, tuende mahali pengine, tutaweza kwenda kuona maisha venye inaendelea.
Msichana wako sasa, girlfriend,
Rafiki hatukuwa ni huyo alikuwa hata sio hakuwa msichana, mwanaume ya kijana mwenye sasa unajua lazima ukuwe na rafiki kijana mwenye mnafanya job na yeye hivyo, mwenye mnasaidiana.
alikuwa rafiki tu kwanza, mwanamume? Okay. Nasaidiana.
Na ndipo tukaweza kusemezana, tukaweza kuteremuka, nikamwambia twende tukaangalia at least maisha ya Naivasha venye iko. Na venye tuliweza kuja Naivasha, tuliweza kushuka mahali pale panaitwa Karagita. Karagita, tulipofika Karagita ndio tulianzana na maisha, tukakutana na beste mwingine bado alikuwa rafiki ya huyo.
Ukisema mlienda Karagita kuanzisha maisha, mlianza maisha ya aina gani?
Maisha wakati tulifika, tulianza wakati alituambia hapa kazi ya mjengo haikosi, na sana sana wakati kuna mvua watu wanapata vibarua za kwenda kulima huko mashambani, na tukaonelea ni mzuri at least ya tuyuko huko Masaini, at least tuko Naivasha sasa. Tukaanza kufanya vibarua hivyo, na wakati tulikuwa tunafanya vibarua mara tulikuwa tunapata kazi ya mjengo, tunapata kazi ya kwenda kuweka mchanga kwa lori, tunapata kazi ingine hata ya kwenda kuweka mawe, kujenga hivyo, na maisha ilikuwa inaendelea vizuri. Tulipofanya ile kazi bado sasa tulipomaliza kama miezi 6, sasa tumejuana na watu. Tuna best mwingine mwenye tulipatana naye akatuambia hata nyinyi ninyi mnajisumbua, manake kazi huko sio lazima uende mjengo ama uende kibarua kulima kwa watu. Pale kwa reki ukiteremuka uende tu ufue samaki yako ulete kwa soko unapata pesa. Sasa tukamuuliza, juu umetuambia hivyo sisi hatujui samaki yenyewe venye inategwa, tutafanya aje? Akatuambia hapana, nitawaonyesha, tutaenda tutanunua nduano na mtanunua kamba, nitawaonyesha ile kamba ambayo inatumika na mtanunua kenye tunatega nayo hizo nini, hiyo samaki ni mwenye inaitwa earthworm.
Samaki.
Na akatupeleka mpaka mahali ilikuwa inauzwa, Na
Samaki, but samaki si earthworm.
sio ni sasa ukinunua ile nduano kuna hiyo earthworm yenye ndio unadungililia pale, ndio ukifungia ukienda kutegea samaki juu saa ukirusha kwa maji pale ndio samaki na unaona ile earthworm ikichezea kwa maji sana, samaki inakuja inanaswa na ile ni nduano yako.
Oh, ukienda kutegea samaki inakuja.
Na tulipoanza ile kazi, maisha siku ya kwanza venye tulienda tulipata mapato mazuri juu tulienda, nakumbuka vizuri sana juu nilienda kuteremka tu kwa maji, nilienda kuenda kuuza hiyo samaki, nilipata samaki ya shilingi 1,500.
Mhm. Mm. Mlienda ukitumia boti ama?
Hapana, tulikuwa tunatumia boti, tulikuwa tunakaa huku kando ya bahari.
Okay.
Ya sasa tulipoanza kutega hiyo samaki na tukaonelea, nikaambia ule beste wangu, na hii kazi ni mzuri hata kuliko kwenda kuchukua mawe, kwenda hata kushinda ukilima.
Mm. Mm.
Juu pale tu unaenda unaingia kwa maji mpaka half mwili hapa nusu. Sasa mahali maji na kufika hapa hivi. Sasa unaanza tu kutega, uko na kagunia yako umeweka hapa hivi. Sasa samaki ukitoa unarusha ndani tu kwa gunia.
Mm.
Nikamwambia hii kazi ni mzuri juu kazi tu ni kuchukua samaki ukiweka kwa gunia.
Haina capital.
Haina capital, na ukileta kwa soko ni kitu inakuliwa haraka haraka. Kwa hivyo si tuliwachana na ile kazi na tukaanza kufanya ile kazi ya kwanza.
Mm. Uvuvi.
Sasa tukakuwa wavuvi enyewe, na tulipoendelea maisha ikakuwa mazuri.
Mm. Mm.
Pesa kwetu haikuwa shida mpaka tukaweza sasa kujikombolea nyumba yetu, juu bado tulikuwa tunapewa nini, hatukuwa tumekomboa nyumba yetu.
Mm. Mhm.
Mimi na ule rafiki mwenye tulitoka huko Masaini tukaweza kukomboa ka nyumba kamoja na tukaweza kununua ka kitanda na ka mattress.
Mm. Mhm.
Sasa na tukaendelea na maisha yetu na maisha yakakuwa mazuri kabisa. Venye nilishuka karakta tukamaliza miaka 2 sasa, nikaambia ule best, he, unajua nini, maisha bado ni kusonga inasonga, na sasa hapa mtu anafaa ajipange.
Mm. So hiyo miaka 2 mlikuwa mwatengeza pesa mzuri.
Tulikuwa tumepata pesa mzuri kabisa, pesa haikuwa na shida yoyote.
Mm.
Na nikamwambia sasa mahali tumefika, mtu anafaa sasa ajipange, manake tujipojipanga venye tunapata pesa utakuta maisha imeenda na tutakuwa na familia. Kwa hivyo mi nimefikiria, mi kwanza ni mi nilimwambia wa kwanza, ninapanga sasa venye nitaweza kuwa na familia.
Mm.
Akaniambia haina shida.
Mm.
Sasa akaniuliza juu sasa unajipanga kuwa na familia, utajipanga aje? Nikamwambia nika nyumba kingine tu tutakomboa, we uende kwa nyumba moja, alafu haka kitanda kenye tulikuwa tumenunua hapa na ka mattress, uchoice kaa ni mattress unataka ama ni kitanda, ubebe kitu moja na mimi baki na nini na kitu moja.
Mm. Ama ni kitanda.
Akaniambia yeye hana shida, yeye atabeba kitanda.
Mm.
Nikamwambia beba, na juu nilikuwa na pesa venye alibeba kitanda nilienda tu pale nikachukua ka kitanda kingine, kuna hizi nauzako za second hand, nikanunua ka kitanda 1,500 nikakaleta kwa nyumba.
Mm. Mm.
Sasa venye nilikaleta kwa nyumba, venye nilikuwa nauza samaki pale, kuna msichana mwenye mmoja nilikuwa ni akikuja kununua samaki at least najaribu kumrushia nduano mia kumtega tu pole pole mpaka ikafika mahali nikamuuliza.
Ehe. Mm.
Sasa nikamuuliza fulani, hey, kulingana na venye nimekuuzia samaki hapa na kulingana nimekuona miaka kadhaa, miezi kadhaa, nimeangalia mwenendo wako nikaona sio mbaya sana, at least nilikuwa naomba kama ungenikubalia, kama hauna mzee, mimi nataka bibi at least mwenye nitaweza shongeza maisha na yeye hii maisha.
Mm.
Akaniambia hiyo swali ni ngumu sana, na mbona nilikuwa amezoea kuniita Kinuthia, mbona Kinuthia umeniuliza hiyo jambo na venye tumekaa na hata hujai niambia swali kama hiyo.
Mm. Mm. Umemshtua?
Akaniambia nimemstua. Nikamwambia hakuna, ni venye tu nimeona maisha inasonga na nataka kuwa sasa na familia yangu. At least nikipata hii pesa naenda kupata, niko na mtu ambaye ananipokea kwa nyumba, kuliko kuenda kwa nyumba unaenda kukuta mnapambana pale na panya na makunguni.
Mhm.
Sasa unaona ukiwa kwa nyumba at least kanyumba katakuwa kasafi, alafu sitakuwa nikitulia venye ninatulia nikiwa peke yangu kwa nyumba.
Mm. Mm.
Akaniambia we nipe muda wa wiki moja.
Mhm.
Nikampe hiyo muda wa wiki moja, na wiki moja ilipoisha nikamwambia kwanza, hata siku hiyo sikuweza kutega samaki vizuri.
Mm.
Nilitokea kwanza mapema sana, nilikuwa najua anakuja idhaa ya saa 7, ikabidi nitokee mapema ndio niende nipewe ripoti yangu.
Mm. Mhm.
Na venye nilienda nikiuza samaki yangu kama kawaida, akakuja.
Akakuja. Kinuthia asimamishe hapo.
Asa.
Taka kujua kama alivyokuja baada ya wiki moja alikubali Ama alikukataa? Mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi tena na Jacob atujuze mengi zaidi. Usiende mbali.